Labbaika ya Imamu Hussein, labbaika ya Imamu Hussein. Baada ya Muslim bin Aqil kuondoka, Muslim bin Aqil aliambatana na watoto wake wawili, Muhammadi pamoja na Ibrahim, watoto wadogo wawili, ili wamsindikize awe nao katika msafara huu, katika safari hii. Akaondoka kwenda Iraki akiwa na watoto wake wawili, Muhammad pamoja na Ibrahim. Akaondoka katika mji wa Maka mwezi wa Ramadhan na tayari mwezi wa Shawwal akawa ameingia katika nchi ya Iraki, katika mji wa Al-Kufa. Alivyofika alipokelewa kwa shangwe zote na watu walijua kwamba ni Huseini kaingia, kutokana jinsi walivyomuona, kwa sababu Huseini walikuwa hawamjui. Kwa hiyo alivyofika Muslim bin Aqil katika mji wa Al-Kufa, Muslim baba yake ni Aqil. Aqil na Imamu Ali ni ndugu. Kwa hiyo Aqil bin Abdul Muttalib na Huseini bin Ali, Ali ni bin Abdul Muttalib, bin Abi Talib. Ina maana Aqil na Imamu Ali ni ndugu. Ali akamzaa Huseini, Aqil akamzaa Muslim. Kwa hiyo Huseini na Muslim ni ndugu, baba zao ni ndugu. Kwa hiyo Muslim ambaye ni mjumbe, ni balozi wa Imamu Huseini na ni ndugu yake Huseini, anaingia katika mji wa Al-Kufa katika mwezi wa Shawwal, siku 5 baada ya mwezi wa Shawwal anaingia katika mji wa Al-Kufa, akapokelewa kwa shamra shamra zote, kwa sherehe zote, kwa kila furaha, kwa nderemo pamoja na vifijo. Akapokelewa vizuri, lakini wengi walikuwa wanajua ni mjukuu wa Mtume Imamu Huseini. Muslimu akajitambulisha, wakajua kwamba ni balozi, ndiye mwakilishi wa Huseini. Akawaambia Huseini yuko nyuma anakuja, amenitanguliza mimi nije kuangalia hali ilivyo. Akathibitishiwa, akaambiwa, akatolewa, akaondolewa wasiwasi kwamba ewe Muslim, usiwe na wasiwasi, hapa umefika. Wakati huo watu ni wengi wamempokea Muslim, akajihisi furaha kwa kupokelewa vizuri na watu wa mji wa Al-Kufa. Na wakati anapokelewa, tayari taarifa zikafika kwa kiongozi ambaye ni kiongozi wa Yazidi, ameshaweka mtawala pale katika nchi ya Iraq. Mtawala huyo baadaye ikaja kuonekana kwamba hafanyi vizuri, anamuonea huruma Muslim, pengine ana chembe ya ufuasi wa Bwana Mtume na wajukuu wa Mtume, akauzuliwa, akawekwa Ibn Ziyad. Akawekwa Ibn Ziyad kwamba ndiye kiongozi wa Yazidi katika ardhi ya Iraki, katika eneo lile. Kwa hiyo Ibn Ziyadi akapewa taarifa kwamba Hussein ameshatuma mwakilishi wake, yuko hapa na amepokelewa vizuri na watu wote wameshamkubali Huseini, na Yazidi wako hana bao tena, hana kitu tena. Kwa hiyo hali ni tete. Kwa hiyo ikabidi huku katika mji wa Al-Kufa waanze kutumia kila namna ya mbinu chafu ili kuweza kuwaondoa hawa watu wenye mapenzi na Muslimu pamoja na mjukuu wa Mtume Imamu al-Husaini waweze kumkataa na waweze wasimpende. Kwa hiyo ikafanyika kila juhudi ili kuweza kuwatawanya watu. Muslim akawa na watu wengi, sala zote akawa ndiye anasalisha, swala zote muda wote yeye ndiye khatibu, kwa sababu ana elimu iliyotoka katika familia ya Mtume. Wale ni watu ambao wamesoma, ni mjukuu Katika wajukuu wa Bwana Mtume ni watu ambao wana elimu ya kurithi, wakawa wamemkubali Muslim. Muslim akakubalika. Taarifa zikaenda mpaka Maka, anaambiwa Huseini kwamba habari ni nzuri huku, nimepokelewa vizuri na watu wote wako pamoja na wewe. Imam Huseini akawa anasubiria amalize ibada ya hija aelekee katika mji wa Al-Kufa. Lakini mambo yakabadilika. Huku nyuma Muslimu watu wakaanza kurubuniwa kwa mambo mengi, ikiwemo pesa, ikiwemo vyeo, ikiwemo mamlaka maalum, kwamba utawala, wewe utakuwa kiongozi fulani, wewe utakuwa ni amiri jeshi, wewe utakuwa hivi. Tukifanikiwa Muslimu kumwacha kwamba amebaki peke yake, Muslimu kumtelekeza, basi pesa kiasi fulani mtakuwa mnalipwa, kila mmoja atapewa hivi. Wakawa wamerubuniwa na kushawishiwa kwamba wamkatae Muslim, kwamba wamtelekeze Muslim, kwamba Muslim sasa asionekane kwamba si chochote wala si lolote mbele ya watu wa Al-Kufa. Kwa hiyo mbinu chafu zikatumika kwa ajili ya kuwarubuni watu na vitisho mbalimbali kwamba atakaye kuwa katika msimamo wa Muslim, basi hutaki pesa, hutaki cheo, basi hatima yake ni kuuliwa. Wakawa wanatishwa na wanarubuniwa, kila mmoja akawa anaangalia nafsi yake ataiokoa namna gani. Hali kadri siku zilivyokuwa zinakwenda za kukubalika, Muslim akawa sasa anakuwa sasa hakubaliki kwa baadhi ya watu, wakawa mmoja baada ya mwingine wanajikata kwa kuangalia masilahi ya dunia. Dunia ndiyo ilivyo, watu wanataka pesa, watu wanataka vyeo, watu wanataka kuishi, kwa sababu ukiang'ang'ania msimamo juu ya kumkubali Muslim, hatima yake utapoteza maisha, familia yako itateseka. Mtu anaona ya nini kuteseka bana, basi ngoja nijikate, ngoja nisiweze kupata madhara ya aina yoyote. Muslim akatelekezwa, hali ikawa si nzuri kwa Muslim, ikawa hali ni tete kwa Muslim. Wakati huo Imamu Hussein ameshapata taarifa kwamba hali ni nzuri, naye anawaambia msiwe na wasiwasi, baada ya hija tu nitakuwa pamoja na ninyi. Lakini wakati huo Muslimu akabanwa, akaanza kukimbiwa, akaanza watu kumkimbia, waliokuwa wanakuja msikitini wakawa hawaji tena. Kila kukicha hali inakuwa ni dhaifu, hali inazidi kupungua, waumini wanazidi kupungua. Mara ikawa hali ni ngumu. Alikokuwa pale amefikia, ikaonekana kwamba aondoke. Mwenye nyumba yule akawa anasema, sasa na mimi utanihatarisha maisha yangu kuendelea kukuhifadhi kwangu. Muslimu inabidi uondoke. Muslimu anaondoka, anaenda katika nyumba ya Hani ibn al-Urwa. Huyu Hani ibn al-Urwa akasema, iwavyo na iwavyo iwe, mimi niko tayari kukuhami, nitakuwa pamoja na wewe mpaka mwisho wa maisha yangu, wa uhai wangu. Hani ibn al-Urwa, sahaba huyu wa Muslim, akawa amekuwa yuko kitu kimoja na Muslim, akawa amemweka nyumbani kwake. Watu wakajua kwamba Muslim yuko kwa Hani. Hatimaye ikafikia hatua akaweza kukamatwa Muslimu, akatiwa mkononi Muslim, watoto wakakimbia, watoto wadogo ikabidi wakimbie pale. Baba akakamatwa. Baada ya kukamatwa baba, akakamatwa na Hani ibn al-Urwa, mwenyeji wake Muslim, ambaye inaonekana namuunga mkono. Wakakamatwa watu wawili. Baada ya kukamatwa Hani ibn al-Urwa, mwenyeji wake Muslim, na Muslim ibn Aqil, wakapelekwa katika mamlaka ya Ibn Ziyadi. Lakini hatimaye ikaonekana watu hawa inabidi wauliwe. Akauliwa kwanza, akauliwa mwenyeji wake Hani ibn al-Urwa kwa kitendo cha kumhifadhi huyu ambaye anaonekana ni mhalifu, kumbe ni balozi, ni mwakilishi wa mjukuu wa Mtume, anaitwa mhalifu, anaitwa ni mhaini, anakataa utawala wa Yazid ibn Muawiya. Akauliwa Hani ibn al-Urwa kwa kukatwa kichwa, kwa kupandishwa juu ya nyumba ndefu ya ghorofa, akakatwa kichwa na kisha kiwiliwili kikawa kimeanguka chini. Akawa anaonyeshwa Muslim kwamba unaona tulichomfanya kwa mwenyeji wako tutakifanya na kwako. Na hatimaye Muslim na yeye akauliwa. Alivyouliwa, kiwiliwili chake kikawa kimefungwa kamba, kikawa kimefungwa minyororo, kikawa kinazungushwa katika mji wa Al-Kufa. Watu wanaonyeshwa, wale ambao walikuwa na chembe chembe za mapenzi ya Muslim, kumpenda Imamu al-Husaini, kumpenda mjukuu wa Mtume, waone kwamba yeyote ambaye atakayempenda Husaini, atakayemunga mkono Husaini, angalia tulichokifanya kwa yule mwenyeji wake Hani ibn al-Urwa pamoja na balozi wake Muslim, tutamfanya hivi hivi viwiliwili hivi vya Muslim bin Aqil na Hani ibn al-Urwa, vikawa vinaburutwa katika mji wa Al-Kufa ili watu washuhudie kitu gani ambacho wamefanyiwa, na kwa yeyote ambaye ana hamu juu ya kufanywa hivi aendelee kumpenda Husaini, aendelee kumuunga mkono Husaini, atafanywa hivi. Kwa hiyo watu wa Al-Kufa wakaogopa, wakanyamaza kimya, wakawa wanaugulia ndani kwa ndani, wenye mapenzi yakawa katika vifua vyao, lakini kwenye ndimi ikawa bidi na wao wadhihirishe kwamba hawamkubali Husaini, bali wanamuunga mkono Yazidi ili waendelee kuishi, ili waendelee kuwepo juu ya mgongo wa ardhi. Wakabidi watu wasarende sasa, watii amri, wamkubali Yazidi shingo upande, kwa sababu ukimkubali Husaini unafanywa hivi. Kwa hiyo nani wakufa sasa hivi? Ikabidi watu wamkatae Husaini, wakawa wanaonekana wako upande wa Yazidi. Mji wa Al-Kufa ukabadilika, watu wakawa wanaonekana wako upande wa Ibn Ziyadi ambaye ndiye mwakilishi na kiongozi wa mji wa mkoa wa Al-Kufa katika nchi ya Iraqi wa upande wa Yazid ibn Muawiya. Lakini Imamu Husaini hana mwakilishi wake tena, tayari Muslim bin Aqil amekwishauliwa. Baada ya kuuliwa, Imamu Husaini hana habari, yuko katika mji wa Maka anangojea mwezi wa Dhulhijja uweze kufika afanye hija, lakini akapata habari kwamba wameshatumwa watu waweze kumuua Husaini wakivizia akiwa kwenye Al-Kaaba. Hata hiyo siku ya Arafa, siku akiwa kwenye uwanja wa Arafati, aweze kuuliwa katika viwanja vya Arafati. Au amefika katika Al-Kaaba anafanya tawafu alwidaa, basi aweze kuuliwa. Ikasisitizwa kwamba auliwe Husaini mahala popote atakapokutikana, atakapopatikana, hata kama amefika, hata kama yuko kwenye Kaaba ameshikilia shuka la Al-Kaaba, amelishikilia shuka la Al-Kaaba, hapo hapo pasina kujali, auliwe Husaini, auliwe Husaini hata kama yuko kwenye Kaaba, mahala ambako Mwenyezi Mungu anasema man dakhalahu kana amina, mwenye kuingia sehemu hiyo anakuwa yuko katika usalama, lakini damu ya mjukuu wa Mtume imwagwe kwenye Al-Kaaba, mahala ambako hata damu ya mbu hairuhusiwi kumwagwa pale. Ukimuua mbu pale au chawa pale, tayari unatoa kafara. Ni kosa kumwaga damu hata ya mdudu, sembuse damu ya mjukuu wa Mtume. Yazid ibn Muawiya anaagiza kwamba Husaini auliwe hata kama ameshikilia shuka la Al-Kaaba, ameshikilia kitambaa cha Al-Kaaba, aweze kuuliwa sehemu yoyote ile, hata kama yuko kwenye Al-Kaaba. Imam Hussein alivyopata habari kwamba anatakiwa auliwe hata kama ameshikilia shuka la Al-Kaaba. Imamu Huseini akasema, ewe Yazidi, mimi siwezi kuuliwa katika Al-Kaaba, mimi nitauliwa sehemu nyingine. Imamu Huseini ikabidi ahirishe ibada ya hija aliyokuwa ameikusudia aifanye, afunge ihram, avae ihram tarehe 9 aende Arafati, na tayari siku tarehe 10 angekuwa Mina, ampige shetani katika viwanja vya Mina, katika Akaba zile. Lakini Imamu Huseini akabadilisha uamuzi wake kwamba sasa ibada ya hija sintofanya tena, bali mimi inabidi niende Iraki nilikoitwa na ndugu yangu na balozi wangu, kwamba Iraki hali ni nzuri, bora niende Iraki niondokane na adha na nisiweze kuuliwa kwenye nyumba ya Mungu, nisiweze kuuliwa katika maeneo matakatifu, sehemu takatifu, sehemu tukufu. Kwa Imamu Huseini akabadilisha uamuzi tarehe 8 hiyo, ikabidi tarehe 9 anaondoka. Akaondoka badala ya kwenda Arafati, na pengine alikuwa amengojewa kule na mashushushu na wauaji waweze kumua katika viwanja vya Arafati, au wengine wameshatumwa wako katika viwanja vya Mina waweze kumuulia kule kama atasalimika viwanja vya Arafati. Imamu Huseini badala ya kwenda Arafati tarehe 9 ndio anaondoka anaenda Iraki mahala alikoitwa. Ewe Huseini, unaondoka tarehe 9 hiyo mwezi wa Dhilhijja, kumbe tarehe 9 hiyo hiyo siku ya Arafa ndo anauliwa mjumbe wake, balozi wake Al-Imamu Al-Huseini Muslim bin Aqil aliuliwa tarehe 9 siku ya Arafa. Ndo siku hiyo Imamu Al-Huseini anafanya uamuzi wa kwenda Iraki. Kumbe anakokwenda kule na kwenyewe kumeshakuwa kubaya, mjumbe wake tayari amekwishauliwa tarehe hiyo hiyo, tarehe 9. Ndio tarehe 9 hiyo Imamu Al-Huseini anaondoka kuelekea Iraki. Anaondoka akiwa hana habari, lakini anakuwa mfika njiani, ujumbe unakuja kwamba kuna watu walikuwa wanakuja katika mji wa Maka, wanauona msafara wa Imamu Huseini, wanauliza msafara ni wa nani? Ilivyosemekana kwamba ni msafara wa Imamu Huseini, wakamwambia, ewe Huseini, watu wa Iraki wako pamoja na wewe, lakini mapanga yako juu yako. Ina maana hali imeshabadilika, nyoyo kweli wanakupenda, wanakuhitaji, lakini mapanga yako juu yako. Qulubuhum ma'aka wa suyufuhum alaika, mapanga yao yako juu yako. Imamu Huseini anashindwa kuelewa kauli hii, lakini akawa ameshajua kwamba hali imekuwa tete, hali imeshabadilika, lakini kuuliwa mjumbe wake alikuwa hana habari. Lakini msafara unasonga mbele, unafika mahala tayari anafika katika sehemu ya Thaalabia, anaondoka katika nchi ya Makka ya Saudia ya sasa, anaingia sasa katika nchi ya Iraki. Anafika sehemu inaitwa Thaalabia. Sehemu hiyo ni vijiji vingi alikuwa anapita, lakini tunaambiwa katika riwaya moja inaonyesha walivyofika katika kijiji hicho, katika kituo hicho cha Thaalabia, anapewa habari kwamba ndugu yako Muslimu na balozi wako tayari amekwishauliwa na kiwiliwili chake kinatembezwa, kinazungushwa, kinaburutwa na kinaburuzwa katika mitaa ya Al-Kufa, kuwatisha watu wa Al-Kufa kwamba yeyote mwenye mapenzi juu ya Huseini atafanywa kama alivyofanywa huyu. Kwa mjumbe wako tayari amekwishauliwa. Imamu Huseini anasikitika na huzunika na msafara mzima. Kina Bibi Zainabu wanaanza kuomboleza, wanaanza kulia kina mama juu ya kuuliwa mjumbe wa Imamu Huseini Muslim ibn Aqil.
Lakini Imamu Huseini hana budi, inabidi aende Iraqi, aende huko huko Al-Kufa mahala walikomuita. Anaondoka pale na msafara, wanafika katika sehemu ambayo sehemu hiyo ni mahala ambako mahala sehemu wakati huo msafara wa Imamu Huseini huko njiani, tayari watu wa Al-Kufa wameshapata habari Ibn Ziyadi ameshaandaa jeshi la kutosha. Ibn Ziyadi katika mji wa Al-Kufa na katika Iraki nzima ameshatawanya taarifa sehemu mbalimbali kwamba watu wajitokeze kwa ajili ya vita, kumpiga vita mjukuu wa Mtume anakuja. Kwa hiyo Imamu Huseini anaondoka Maka, tayari Ibn Ziyadi ameshaandaa jeshi, ameshaandaa watu kuweza kukaa tayari kwamba aweze kuuliwa mjukuu wa Mtume. Ibn Ziyadi akamteua kiongozi mmoja, Hurr ibn Yazdi Riyahi, huyu kamanda mpiganaji hodari, akaongoza kikosi cha watu takriban 400 mpaka 1000. Watu hawa kwamba ninyi tangulieni katika njia hii mkamzuie Huseini asiweze kuingia katika mji wa Al-Kufa, kwa sababu ikiwezekana Huseini akaingia katika mji wa Al-Kufa, hali ya hewa itabadilika, watu watamuona mjukuu wa Mtume, watabadilika sasa, watampokea, watasema liwalo na liwe, mjukuu wa Mtume sisi tutakufa naye. Kwa hiyo hakikisha ewe Hurr ibn Riyahi, ibn Ziyad Riyahi, nenda na watu hawa wasiopungua 1000, jeshi lililokamilika, umzuie Huseini njiani asiweze kuingia katika mji wa Al-Kufa. Sababu iliyofanya Imam Huseini asiweze kuingia katika mji wa Al-Kufa, akazuiliwa mahala anafika katika kitongoji kimojawapo, tayari anakutana na jeshi likiongozwa na Hurr ibn Ziyad Riyah, kamanda mkuu mhodari ambaye ndiye kiongozi wa kundi hili. Kutoka katika mji wa Al-Kufa, unamzuia nje ya mji huko mbali asiweze kuingia katika mji wa Al-Kufa. Huseini anaambiwa hapo ulikofika ndiyo mwisho wa safari yako, hatukuruhusu uingie katika mji wa Al-Kufa, wala hatukuruhusu uweze kurudi Madina ulikotoka. Huseini anaambiwa haruhusiwi kuingia katika mji wa Al-Kufa na haruhusiwi kurudi alikotoka. Huseini anauliza, sasa nielekee wapi? Wakasema shika njia nyingine, shika njia nyingine. Imamu al-Huseini ikabidi aongozwe sasa. Njiani alikuwa kuna watu wanaongezeka ongezeka wanaongezeka baada ya kuona msafara wa al-Imamu al-Huseini anaenda Iraqi, watu wengi walikuwa wamejiunga sasa katika huo msafara, kina baba wengi, vijana wamejiunga katika msafara kwa ajili ya kumnusuru mjukuu wa Mtume. Ndio wale Mtume aliyosema watapatikana watu wakuja kumnusuru mjukuu huyu wa mjukuu wangu. Kwa hiyo wakapatikana watu njiani, wakawa wanaungana katika msafara wa Imam Huseini. Wako wengine wa Iraki, njia wanazijua, wakasema kama umezuiwa kuingia Al-Kufa, basi wakasema tushike njia hii. Akaongozwa na wenyeji wa mji wa nchi ya Iraki, wakina Nafi ibn Hilal na wengine katika wafuasi wa Imamu al-Huseini, wakawa wanamwonyesha njia ya kuelekea sehemu nyingine. Wakatembea wakatembea huku wakisongwa nyuma yao likiwepo lile jeshi linaloongozwa na Hurri ambalo halipungui watu 1000, likawa linamsongasonga Imamu al-Huseini alayhi salam. Wakamsongasonga mpaka Karbala. Imamu al-Huseini alivyofika pale, farasi wake Dhuljanah, tunaambiwa yule farasi alilala. Farasi yule aliyelala, Ikakumbushwa ile historia ya Bwana Mtume wakati anatoka Maka anaenda Madina, alimpanda ngamia. Yule ngamia alivyofika Madina, akafika mahala ambako ndo mwisho wa safari utakapojengwa msikiti wa Mtume, tunaambiwa ngamia alilala na farasi wa Imamu al-Husaini tunaambiwa akalala Dhuljanah, akalala juu ya ardhi hiyo. Ikaonekana kwamba hapa ndio mwisho wa safari. Imamu al-Husaini akashuka akawauliza wenyeji, jamani, hapa ni wapi? Hapa tumefika kitongoji gani? Hapa tumefika wapi? Akatajiwa majina, akatajiwa kwamba tumefika Nainawa. Nainawa ni mahala alikoishi Nabii Yunus. Nainawa ni mahala ambako waliishi baadhi ya mitume, waliishi maeneo yale. Imamu Husaini akajua kumbe hapa ndiko alikoishi mtume Nabii Yunus alayhi salatu wassalam. Akatajiwa jina jingine. Imamu Husaini akasema, msinifiche, nitajieni jina gani hasa hapa? Basi hatimaye ikabidi wamtajie kwamba hapa ndio panaitwa Karbala. Alivyotajiwa jina hili la Karbala, Imamu Husaini akashuka katika mgongo wa farasi wake Dhuljanah, akaubusu ule udongo wa Karbala, na kisha akasema, enyi watu wangu, hapa ndipo mahala tutakapouliwa katika udongo wa Karbala. Inna lillah wa inna ilayhi rajiun. Wa sayalamu alladhina zalamu ali Muhammad ayya munqalabi yanqalibun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.